Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kibabe ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Azam Football Club na Simba Sports Club. Moja kati ya mchezo ambao tumeweza kushuhudia ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka kweli kweli, kwa sababu timu hizo zimeweza kutoshana nguvu baada ya sare ya goli 2-2, na tukishuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama akiweza kukosa penati, ambapo penati hiyo huenda angeshinda basi ingeweza kuamua mchezo tokea kipindi cha kwanza, lakini hayo ndiyo matokeo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere katika dakika ya 28 ndiye aliyekuwa mchezaji wa kwanza kupachika bao baada ya kupachika bao katika dakika 28 akipokea pasi safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia timu ya soka ya Azam katika kipindi cha pili dakika ya 68 Idi Suleiman Nado akapiga mkwaju safi na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula na kufanya matokeo kuwa 1-1. Lakini baada ya hapo tukashuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Ayubu Lyanga dakika 77 akamalizia pasi safi kutoka kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Idi Suleiman Nado na kufanya matokeo 2-1, yani Azam 2 Simba 1. Lakini halikudumu goli hilo. Dakika ya 79 Luis Jose Miquissone akashinda goli safi na kufanya matokeo kuwa 2-1. Tunaona matokeo ambayo kwa Simba huenda hawajafurahishwa nayo sana, lakini kwa upande mwingine ndio matokeo ya soka. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Baada ya matokeo kuisha, tumeona kwa upande wa Haji Manara kama kawaida yake ameweza kutilia neno kuhusiana na mchezo wa Simba kutoa sare dhidi ya Azam wakiwa nyumbani katika uwanja wa Taifa. Unavyoambiwa, Manara ameweza kuposti matokeo ya goli 2-2 na kuandika: "Hongereni Azam Football kwa sare ya leo na mmempa fursa kocha kujua nini afanye katika mchezo ujao. Game was fantastic and tough, but kwetu ni kuangalia yajayo." Amemaanisha kwamba mchezo huo ulikuwa kwa Simba ni gemu ya kukata na shoka na ilikuwa ni nzuri, lakini Simba kwa sasa wanaangalia mchezo ujao, ambapo mchezo ujao wa Simba ni tarehe 12 dhidi ya AS Vita ya nchini Kongo, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa makundi kundi A klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba watacheza mchezo huo tarehe 12. Kwa hiyo Simba kwa sasa plani yao ama malengo yao ni kuangalia mchezo ujao. Kwa hiyo kwa upande wa kocha wa klabu ya soka Simba Didier Gomez, kwa upande wa Manara ameweza kumsi na kuangalia ni wapi afanyie kazi kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvishuhudia leo. Kwa haraka haraka ukiangalia makosa ya Simba siku ya leo, safu ya kiungo katika kipindi cha pili iliweza kuemewa sana, tukashuhudia timu ya soka ya Azam wakaweza kupata nafasi nyingi wakitokea katikati na kupeleka mashambulizi pembeni kisha kuzaa magoli hayo mawili ya haraka haraka. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo Simba wameweza kupambana kuhakikisha kwamba wanazuia kufungwa wakiwa katika dimba lao la Mkapa ama uwanja wa nyumbani. Ndio matokeo hayo Simba, ambapo tumeona Manara kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Simba kutoa sare, lakini hivyo hivyo tumeweza kushuhudia hata kwa wadau wengine wa soka nchini wameweza kuzungumzia matokeo. Lakini kwa upande wa Yanga kupitia kwa msemaji wao Antonio Nugaz ameweza kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Azam, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanasema hivi: "Na ikawe jioni mwanana kwa kila mpenda soka, hususan mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga Sports Club." Akaweka vimoji vya kucheka. Iko ni kijembe kimoja ambacho huenda kwa upande wa Yanga baada ya Simba kupoteza kwao imekuwa ni furaha, kwa sababu adui yako muombe njaa, na huenda njaa hii kwa sasa inawakumba timu ya soka ya Simba. Na ukiangalia Simba kwa sasa mchezo ujao ni dhidi ya AS Vita, akitoka na AS Vita ni dhidi ya Al Hilal ya nchini Misri, ukiwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Na baada ya hapo tarehe 30 watacheza dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tuambie siku ya leo unaongelea vipi mchezo wa Simba dhidi ya Azam? Asante, bye bye.